Mwanamke asiyetoa miguno wakati wa tendo la ndoa. Mwanamke asiyetoa miguno wakati wa tendo la ndoa. Kwa nini hali hii huwa inatokea? Nataka niweze kuwasaidia wale wanaume ambao wako hapa. Mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake. Kwa muda mrefu zaidi, kwa muda usiopungua dakika 20 mpaka 30, akafika katika kilele kwa njia ya maandalizi. Naomba twende polepole hapa wanaume. Akafika kileleni kwa njia ya maandalizi, sio kwa njia ya kuingiliwa. Ni lazima uweze kuona tofauti iliyopo hapa. Mara ya mwisho umemfikisha mwenza wako, mke wako, girlfriend wako katika kilele ama katika raha ya tendo la ndoa ya kiwango cha juu kwa njia ya maandalizi. Ni lini mara ya mwisho umemfikisha mwenza wako kwa kutumia maandalizi? Wanaume wengi wanakuwa na haraka ya kuweza kufungua zipu na kuwaingilia wanawake. Wanaume wengi wanakuwa na haraka pale ambapo wanaona mwanamke ameondoa chupi na kuwa na raha ya kutaka, na kuwa na matamanio ya kutaka kuweza kumwingilia. Pasipo kujua mwanamke huyu anahitaji maandalizi ya kisaikolojia. Sasa tunaposema miguno, miguno maana yake ni ile raha ambayo mwanamke anaweza akaipata ya kiwango cha juu sana. Wapo wanawake ambao wanaigiza miguno, naomba ieleweke hii. Sio kila mwanamke ambaye anayetoa miguno maana yake ni kwamba unampa raha ya kiwango cha juu. Yupo anayetoa miguno kwa ajili ya kutaka kuchukua pesa zako. Yupo anayetoa miguno ili kwamba akuonyeshe kwamba wewe ni mwanaume mahiri kitandani na aweze kukamata ufahamu wako. Yupo ambaye anatoa miguno ili wewe uweze kumuona mwanamke wa kipekee, huenda kuwa wewe ni mume wa mtu, kwa hiyo anahitaji aonekane bora zaidi kwako, ndio maana anaigiza kuweza kutoa miguno. Moja ya kitu kikubwa ambacho nataka wanaume muweze kujifunza ni hiki hapa. Mwanamke aliyefika katika kilele cha hali ya juu hawezi akaigiza miguno au hawezi akaigiza mguno. Kitendo cha kuguna ama kutoa sauti ama kulia ni kitendo ambacho kinakuja unconditionally. Mwanamke akapangilia kwamba leo nataka nilie hivi, leo nataka nigune hivi. Ukiona mwanamke anaguna, angalia viashiria vifuatavyo. Cha kwanza tunaita body language. Body language yake ikoje? Yaani muonekano wa mwili wake namna alivyo ukoje? Moja ya kiashiria ambacho kinaweza kuonyesha kwamba mwanamke huyu yuko well aroused au yuko sexually aroused ni kupitia chuchu zake. Chuchu zake zinakuwa zinasisimka kwa kiwango cha juu. Katika hili sio wote, lakini eneo jingine ni kile kisimi ama kinembe chake. Kama sio wale wanaume wanawake ambao wamejichua kwa muda mrefu, mwanamke huyu kile kisimi huwa kinatuna na kuweza kujaa damu. Kisimi hicho utakigundua, maanake mwanzoni unapoanza kumwandaa kinakuwa kipo katika hali ya kawaida, lakini baadaye akiwa katika hali msisimko wa hali ya juu na hisia kali za kimapenzi, kisimi kile huwa kinajaa na kuweza kinatuna na kujaa damu. Kwa hiyo akiwa katika kiwango kama hicho, anapofika katika ile raha ya kiwango cha juu, ni sauti zinazotoka hawezi akazipangilia. Kwa hiyo tunaposema mwanamke kutoa miguno ni ile raha ya kiwango cha juu. Hakikisha umefahamu maeneo 12 yaliyopo katika mwili wa mwanamke na ujue namna gani ya kuweza kumshughulikia na ujue namna gani ya kuweza kumwandaa. Kama ufahamu maeneo hayo, nitafute niweze kukusaidia. Nina video maalum, nina majarida maalum ambayo naweza nikakutumia kwa njia ya WhatsApp, Lakini upande wa video na kutumia kwa njia ya Telegram zitakusaidia ujifunze kwa kina na ujifunze kwa vitendo jinsi ya kuweza kuchezea chuchu zake, jinsi ya kuweza kunyonya kisimi chake na kukilambalamba, na jinsi ya kuweza kumpagawisha kwa maneno mazuri pindi mwapo kitandani. Kauli zako tu mwanaume zinaweza zikamchanganya na kumpagawisha mwanamke. Katika maandalizi mwanamke akafika katika raha ya kiwango cha juu. Ukiona unashiriki na mwanamke hatoi miguno aina yoyote, maana yake kuna kitu cha ziada ambacho mwanaume unatakiwa uweze kukifanya. Ukiona unashiriki tendo na mwanamke haonyeshi msisimko wa aina yoyote, haonyeshi ishara yoyote ya mwili wake, aidha miguu kutetemeka, mwili wake kuchika, macho yake kubadilika rangi, ni moja ya viashiria ambavyo ni body language nataka nikupe we mwanaume ambaye umezoea kuibiwa na wanawake ambao wanagunaguna huko hovyo. Mwanamke anayeguna, angalia body language yake ikoje. Ukiona mwanamke anaguna tu lakini body language yake katika haya niliyokuambia hana viashiria vyovyote, tambua kwamba ni tapeli. Wanaume, najua kuna kitu kikubwa sana mtakuwa mmejifunza kupitia somo hili. Kwa hiyo mwanamke ili aweze kuguna lazima akutane na vitu ambavyo ni vya tofauti, lazima umpe raha ya kiwango cha juu. Kama ufahamu namna gani ya kuweza kucheza na mwili wake, tafuta Dr. Kuboja niweze kukusaidia changamoto hii na uepukane na aibu. Takribani wanawake 10 mpaka 15 naongea nao kwa siku na ninaonitumia message ni watu ambao huniambia kwamba dokta, nimepata mwanaume ambaye anajua kuniandaa vizuri, lakini 80% ya wanawake wengi wanalalamika kwamba dokta, wanaume wetu hawajui jinsi ya kuweza kutuandaa, wanaume wetu hawajui jinsi ya kuweza kushughulika na miili yetu. Je, wewe ni miongoni mwa wanaume hao? Ebu nitafute niweze kukusaidia. Nicheki WhatsApp katika namba ifuatayo nikusaidie hizo video pamoja na majarida. Ni gharama nafuu sana ambayo utachangia niweze kukusaidia hizo video pamoja na majarida, ujifunze namna ya kuwa mwanaume ambaye ni mtundu pindi wapo kitandani, mwanaume ambaye utakayejua jinsi ya kuweza kucheza na mwili wa mwanamke na kumwandaa mwanamke kisaikolojia kabla ya tendo. Nicheki kupitia namba ifuatayo 0765 493 645, 0765 493 645. Dr. Kuboja, bingwa magonjwa ya lishe, pamoja nikutakie siku njema na Mungu akubariki.